Siku ya leo ni siku ya furaha sana kwa sababu kwanza tunajuana, lakini pia tumepewa nafasi ya kuja kuzungumza matatizo tulionayo au changamoto tulizonazo kwa pamoja ili tuweze kuziwasilisha kwa mkuu wetu wa wilaya pamoja na mkurugenzi na kuona pamoja namna nzuri ya kushirikiana kati ya NGOs za Tanganyika pamoja na serikali. Na haya pia ndio maagizo ya Mheshimiwa wetu Rais. Kwa hiyo niseme kwa pamoja kwamba muungano wa namna hii utaweza kusaidia kutekeleza mipango mikakati ya serikali. Kwa hiyo ndugu zangu wana asasi za kiraia ndani ya Tanganyika, tunaomba muwe huru kuzungumza, lakini pia kutoa taarifa zenu ambazo mmeweza kutekeleza katika kipindi hiki cha mwaka 2023. Mimi kama mwakilishi wenu niko tayari kushirikiana na nyie wakati wote ili kuhakikisha mifumo hii serikali na NGO ziweze kufanya kazi pamoja. Lakini tukumbuke taifa letu pia limekabiliwa na masuala ya unyanyasaji wa kijinsia. Kwa hiyo tuwe karibu sana na hivi vyombo vya usalama kwa maana ya kutoa taarifa haraka ili ziweze kuchukuliwa hatua. Lakini pia tuangalie namna bora ya kufanya vile vitu ambavyo viko kwenye utaratibu na sheria. Lakini pia tuhakikishe tuna comply na sheria zetu za nchi yetu kwa maana ya utoaji wa taarifa pamoja na kufanya auditing report na kutumia pesa hizi ambazo tunapewa na wafadhili. Zinapokuja kwenye mikono yetu, kwa maana kwenye akaunti za asasi, zinakuwa ni hela za umma. Kwa hiyo taasisi zote zinaweza zikaja zikakagua na tuwe huru kufanya hivi. Baada ya kuzungumza hayo, nitoe shukrani zangu zote kwa niaba ya asasi. Kwanza kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ofisi zote kwa maana ya wizara mbalimbali kutokana na miradi inayokuja, Wizara ya Afya, TAMISEMI, lakini pia mkuu wetu wa mkoa amekuwa jirani sana katika kuangalia namna ya kufanya hizi asasi za kiraia ambazo ziko katika wilaya ya Tanganyika ziweze kufanya shughuli zake. Tumekuwa tukifanya kazi kwa urahisi zaidi. Changamoto ni ndogo sana. Toka tumeanza, toka mimi nimepata kuwa mwakilishi wenu, sijakutana na changamoto yoyote ambayo imeweza kutufanya tushinde kufanya kazi. Lakini sana sana tumekutana na msaada.
Amesema mwakilishi wenu wamepata ushirikiano na niwahakikishie mtaendelea kupata katika ngazi ya wilaya katika mambo sasa hapa ni line, katika mambo yote mazuri mliyopanga kuyafanya, lakini mambo yote ambayo yataonekana kukinzana na maadili yetu, uhakika ni kwamba katika hayo hatutawapa ushirikiano. Si ndio? Iko sawa sawa, si ndio? Tunapambana na maadili. Wapo ambao wanapambana kutafuta fedha, kutafuta fandi ya kuja kuwekeza kwenye programu ambazo mwisho wa siku zinahamasisha ushoga, ndoa za jinsia moja, si usagaji. Kwa kweli hao kabisa, katika hayo mabaya, maovu yasiyo mema kwa nchi yetu, yanayovuruga amani, yanayoondoa usalama wa serikali yetu, hayo kwa kweli hatuwezi kuwapa ushirikiano. Kwani kuna sababu ya kutoa ushirikiano katika hayo? Kuna sababu? Kuna ninyi mtatazama, lakini kuna wengine anajigeuza, anatengeneza kama yule program kama vile kukopesha kwa mema. Tuwaambie tumeongeza macho. Tusiovaa miwani, tuna macho mengi tumeongeza yamekuwa manne. Sasa tunaongeza miwani mingine huko ya nyuma inakuwa hata kama sita. Kwamba upite huku tunasema kwamba hii item sio. Na sasa kama kwenye mipango yako inayokuja kama kuna item kama hizo ni mara mia, akasema mimi na withdraw Tanganyika, ngoja nikatafute mara pengine ambako naona kwamba watakuwa salama, kwa sababu wewe hautakuwa nini. Kwa hiyo kwenye mambo mema yote tutawapa ushirikiano. Hii ni nchi, ni wilaya ya maziwa na asali, mtakunywa maziwa, mtakuwa na asali. Lakini mkiwa kwenye mema inakuwa ni nchi ya mawe kabisa. Utatafuna mawe, itawezekana? NGO oye! Mashirika oye! Tunatamani pia chini ya usimamizi wa katibu tawala na mkurugenzi, basi mtutengenezee, mweze wataalamu wetu mweze kucustomize mipango yote Na tupate kitabu kimoja ambacho DAS na mkurugenzi watakisimamia, wanajua na wataalamu pale, kitakachoenda ku customize program zenu zote. Ili tunakuwa nacho pale, wamesema kwamba hapa sasa hivi hao walisema wanafanya 1 2 3, kitabu hichi 1 2 3. Moja tukashajua NGO zinazofanya kazi ni hizi hapa, ambazo ziko dormant ni hizi, ili tupate nafasi ya kupita na sisi kufanya tathmini yetu sisi kwa tathmini nyinyi wenyewe. Sambamba na hilo, lazima kila taasisi itazame maono na mwelekeo wa Mheshimiwa Rais ili tuweze kumpa nguvu na support ya kutosha. Sasa kila taasisi ama kila shirika limepanga mambo ya kufanya, lakini je, hayo ndiyo mwelekeo wa Mheshimiwa Rais? Ukigundua sio mwelekeo, basi unakaa unajiadjust accordingly ili kuweza kuendana na kile ambacho Mheshimiwa Rais mwenye dhamana, raia namba moja wa Tanzania, shirika namba moja la Tanzania linataka tuyafikie, ambayo ni matamanio, kwa sababu yeye kila wakati, kila mwaka kupitia wasaidizi wake, vyombo vyake, anapokea maoni na matakwa ya Watanzania ambayo wanataka wafanyiwe na serikali yao pamoja na washirika wake. Na tukifanya hivyo tutaimarisha mshikamano, umoja na upendo baina ya Watanzania, lakini baina ya mashirika pamoja na serikali. Niwaombe na niwatake NGO zote ama mashirika yote, katika mipango yenu ya mwaka mzima mnayoipanga na kuifanya kwenye wilaya ya Tanganyika, maeneo mbalimbali, iweze kuwa mipango ambayo mwisho wa mradi, kama ni katika mwaka mmoja ama miezi 6 ama ni wa mradi mfupi kwa kiasi gani, mwisho wa mradi kuwe na project inayofanyika ambayo itabaki kuwa alama ya kwamba kulikuwa na shirika linatekeleza mradi huu. Sio kama naeleweka. Kuna mashirika mengine anapanga mambo yake yote ni capacity building, workshop, training. Mwisho wa programu yake inapokuwa imefika mwisho, hakuna cha kuonekana ambacho wananchi watabaki wanasema kwamba hiki kilikuwepo. Miaka ya nyuma, labda sijui na sasa hivi ama amepunguza. Nikiwa Mwanza pale nilikuwa naona unakuta madawati yameandikwa Plan International, Dr. Jongo limeandikwa Plan International, si ndio? Hizo ni alama zinabaki ambazo ndani yake zinakuwa zimetatua ama zimechangia kutatua na kupunguza kero ama changamoto ambayo wananchi wamekutana nayo, wananchi wale wa kawaida. Kwa hiyo tukiwa na shirika ambalo mwisho wa mradi wake halichangii chochote kwenye kuacha alama, linakuwa sisi limetuacha si vizuri sana.